Halo, halo, halo. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Mimi ninaitwa Mchungaji Henry Michael Laizer. Nipo natumika hapa Makuyuni, ninamtumikia Bwana hapa Makuyuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa letu liko hapa Makuyuni. Ukifika tu hapa Makuyuni, uliza watu watakupeleka madhabahu ya upatanisho. Wewe sema madhabahu ya upatanisho iko wapi? Watu watakuambia iko karibu na jengo la Tanzanite. Nyuma ya jengo la Tanzanite watakuleta. Lakini pia wengine watakuambia ni nyuma ya kaosh, ile kaosh ya Tanzanite ni nyuma yake, ni magharibi, mashariki yake. Haleluya, ni mashariki yake. Kwa hiyo kanisa letu liko hapo na iko karibu kabisa na barabara hii inayoanza hapa Makuyuni kwenda Mto Mbu. Ni hapo mwanzo kabisa, hatua chache ni kama mita 50 tu utakuwa umefika kanisani upande wa mashariki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wote tunawakaribisha, watu wa Makuyuni, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana, tunawapenda sana. Watu wa Makuyuni karibuni mno, tunawapenda mno. Karibuni sana wote kabisa, wamama karibuni, wababa karibuni, vijana wakubwa kwa wadogo, karibuni sana madhabahu ya upatanisho. Wewe uliza tu, sema nauliza madhabahu ya upatanisho iko wapi? Watu utakutana nao wengi watakuambia madhabahu ya upatanisho iko nyuma ya jengo la Tanzanite upande wa mashariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapatikana hapa na ibada zetu, hasa katikati ya wiki tuna ibada ya vijana usiku, mkesha Jumatano. Vijana wana mkesha wao mzuri kabisa, wanamsifu Mungu, wanajifunza neno la Bwana, wanamtukuza Bwana. Usiku kuanzia saa 3 usiku vijana wote wanakusanyika hapa kanisani, wanamsifu Mungu mpaka asubuhi. Lakini Alhamisi wa mama saa 9:30 wana ibada yao hapa jioni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka saa 10:30 watakuwa wamemaliza ibada yao. Lakini siku ya Ijumaa tuna maombi na maombezi ambayo ni siku ya maombi maalum kabisa, ambapo saa 10 tunakutana hapa kanisani, tunafanya maombi yetu na baadaye tunafundisha neno la Mungu, lakini tunaomba na kuwaombea wenye mahitaji mbalimbali. Wewe ambaye unahitaji lolote lile, njoo, Mungu atakuponya. Wewe njoo, utakutana na Bwana. Wewe njoo, utakutana na mkuu wa uzima. Wewe fika hapa madhabahuni pa Bwana, utakutana na Mungu mwenye uzima. Wewe fika, ukishafika utamuona Bwana mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ibada yetu ya Jumapili inaanza saa 3:30 mpaka saa 7 kamili, na ibada hiyo imegubikwa na mambo mengi, imegubikwa na sifa, waimbaji mbalimbali watakuwepo na wahubiri wa namna mbalimbali watakuwepo na mambo mengi yatafanyika kwenye ibada hiyo. Maombi na maombezi yatakuwepo. Njoo, mlete mtu wako ambaye unajua kabisa kwamba huyu mtu hawezi. Wewe mfikishe kwenye ibada, lete nguo yake, lete chochote kile ambacho unaweza ukaleta hapa madhabahuni pa Bwana kumwakilisha huyo mtu. Tutaomba mbele za Bwana na Mungu wa mbingu na nchi ataachilia mkono wake, mkono wa uzima juu ya huyo mtu. Mungu akubariki mtu wa Mungu, neema ya Kristo iwe juu yako, baraka za Bwana ziwe juu yako. Na hata hapo kama unaumwa, wewe shika mahali inapokuuma, nitakuombea na uzima utakuwa juu yako. Mungu akuponye, neema ya Kristo iwe juu yako, uweza wa Bwana uwe juu yako, uponyaji wa Bwana uwe juu yako, katika jina la Yesu Kristo. Wewe umekuwa mzima kuanzia sasa, kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu Kristo pokea uzima. Amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Amen.